Muda wako.
Muda wangu wa kufanya kazi.
Sikia huko. Nasikia vinavyoita. Tukutane kwa Mkapa. Hapa hapa. Unasikia kitu hiki? Huyo Mbogo MC hatari huyo. Yaani hajawahi kukosea. Ya Pacome kaua na hii anaua tena. Ndio muisha hiyo. Umesikia? Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Mkapa hiyo.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha.
Woyo woyo woyo.
Mwenyewe huyu hapa. Ndio bwana mtaalamu Mbogo MC. Umesikia kitu hiki? Nilikuwa nawasikilizisha ndugu zangu namna ambavyo ni muda wa Mudathiri haya basi.
Kwa mbali najisikia.
Hebu piga kapela.
Oya, hebu njoo tuipige kapela.
Piga kapela.
Simu ziite tukutane kwa Mkapa, tutaliua jitu mazishi.
Kwa Mkapa hapa hapa.
Ukiona Pacome ameanza mwanangu, Diamond akikuna kichwa mwanangu.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Umesikia vitu hivyo? Huyu hajawahi kukosea, kanipigia Pacome, kanipigia ile ngoma ya Muda Day hiyo unaisikia, alafu alinipigia moja akamshirikisha Fumao mshairi. Hilo hatari. Sasa ninavyokuambia huu ni muda wa Mudathiri haya basi, lakini huu ni muda wetu. Yaani ni muda wetu sisi wana Yanga. Watu sio wameishaishia robo huko kwenye ubora wao. Sisi huu ndio muda wetu wa kupitiliza kama tulivyopitiliza, na ndio muda wa Mbogo MC kugonga ngoma ambazo wananchi watazipokea. Na hii wananchi naomba waipokee.
Muda huo, muda huo, muda siri haya, dakika za jioni, lazima atapiga simu tu, sauti ikajitokea.
Ndio muda wake. Ndio muda wake. Ndio muda wake. Ndio muda wake. Ndio muda wake.
Muda huo, muda huo, ukiona Musonda ameanza mwanangu, Nzengeli akichomekea mwanangu, Diamond akikuna kichwa mwanangu, nganganga mguu wa shingo mguu wa roho, sauti akijichanganya Lupaso, nganganga mguu wa shingo mguu wa tumbo, we muda akipiga simu Lupaso, imeisha hiyo.
Ndio muda wake. Ndio isha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Udadadeki. Nani anapinga kama haijaisha?
Hadi sasa hivi
Nani kwanza anapinga kama haijaisha? Nani ambaye Shalulile role model wake Max Nzengeli, yani ili achomekee lazima mwige Max kwenye maisha yake. Huyo mnomtaja nani?
Shalulile.
Shaulila, si Shaulila.
Peter Shalulile.
Shalulile
Hakuna majina hayo bwana wewe, Shaulila si Shaulila.
huyu mwamba ana goli 3, asisti 2.
Hamna mchezaji hapo ovyo kabisa tena katika yani watu wa kawaida. Mimi sijui hata sielewi mnawasifiaga sifiaga vipi watu. Hivi Shalulile kumfananisha na Mudathiri au na Max Nzengeli? Shalulile kweli au kwa sababu muda anatokea Zanzibar na nyie mnavuka maji hapa nauli 30,000 mnachukulia poa eh? Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Kitu ambacho mtakutana nacho Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Yaani hizi ngebe na maneno ya kuamini kwamba mgeni anayetoka South Africa si wapi anajua boli kuliko hapa, mtazifuta siku ya Jumamosi. Sisi tumeikamia hii mechi na tunaitaka. Na ili kuwaonyesha kwamba hii mechi tunaitaka tumeikamia. Baada ya mechi ya Madunduka kumalizika Ijumaa saa 6 usiku, sisi tutaanza kuingia uwanjani.
Saa 6.
Yaani sisi ndo tunataka tukae kwenye viti tuwasubiri. Yaani mimi nitakuwepo pale, nitaangalia na tutaondoka, tutakesha kuwasubiria.
Na tutaondoka, tutakesha pale. Mechi ikiisha tunakesha pale pale.
Yaani kama kuna mtu anakaa sijui Mwanza wapi huko, kama anakuja daje mapema, asije akasema anakuja anamkia siku ya mechi atakuta watu tayari tushakaa. Yaani tukikaa ndo tumekaa, tutoke hatutoki kweli. Ili mjue kwamba huu ni muda wetu na ndio muda wa Mudathiri haya basi. Mchezaji ambaye ana goli nyingi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara eneo la midfield. Eneo la midfield ana goli nyingi kuliko mchezaji yoyote. Ndio mchezaji pekee ambaye ana uwezo wa kupanda na kushuka kwa usahihi bila kuchoka. Ndio mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba 6, namba 8, namba 10, winga zote mbili, fullback wa kulia, fullback wa kushoto, golikipa. Ndio mchezaji pekee ambaye ana uwezo wa kucheza namba zote kiwanjani. Mudathiri haya basi.
Kashindwa ukocha tu.
Hivi nyinyi hamjiulizi kwamba shughuli ikakabidhiwa Mudathiri? Hivi hamjiulizi? Hamna hata mtu mmoja kwa nini ajiulize mara mbili mbili, imekuwaje kuwaje mechi kakabidhiwa Mudathiri? Tunataka tukimbie wote, turudi wote. Tunataka kuanzia mashabiki, Tukisema muda huu tunaenda upande huu, ni tumeshikana mabega tunakimbia tunaenda. Kama Man City vile wanavyoshikana wanarukaruke. Tukisema muda huu tunaenda kushambulia tunaenda na mashabiki tunahama. Tukisema muda huu tunakaba, tunarudi wote mashabiki tena upande wa golini kwetu, tunarudi wote.